Maji ndapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukielekea huko jijini Dar es Salaam, tunafahamishwa kwamba mkurugenzi wa itifaki, mawasiliano na mambo ya nje wa Chadema John Mrema akizungumza na gazeti la Mwananchi Jumapili Septemba 8 mwaka huu wa 2024 amesema familia ya Ali Kibao imejulishwa uwepo wa mwili unaofanana na Kibao katika hospitali ya rufaa ya Mwananyamala Kinondoni jijini Dar es Salaam. Polisi wameijulisha familia ya Ali Kibao kuwa kuna mwili unaofanana na wa Ali Kibao upo hospitali ya Mwananyamala. Sasa familia na viongozi wanakwenda kufuatilia nini kinaendelea na undani wake, alidai Mrema. Kibao ambaye ni mjumbe wa sekretarieti ya Chadema anadaiwa jioni ya Septemba 6 mwaka huu 2024 maeneo ya Kibo Complex jijini Dar es Salaam akiwa safarini kutokea Dar es Salaam kuelekea Tanga na basi la Tashrifu, alishushwa kwenye basi hilo na kuchukuliwa na watu wasiojulikana majina yao wala walipotokea. Siku ya Jumamosi, msemaji wa jeshi la polisi David Misime alisema wanafuatilia tukio hilo. Misime alisema hivyo saa chache kupitia tangu katibu mkuu wa Chadema John Mnyika kuzungumza na waandishi wa habari na kutoa mwito kwa vyombo vya dola kufuatilia tukio hilo. Mnyika alidai katika magari yaliyozuia basi hilo inadaiwa watu wenye silaha walishuka na kupanda ndani ya basi hilo na kumkamata kisha kumfunga pingu. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.